Kumbuka ilikuwa asubuhi ambapo tulikuwa tunaelekea sasa kwenye ukumbi ambao tuliandaliwa kwa ajili ya fainali. Nikampigia babangu kumwambia sasa leo ndo fainali. Mchakato unazidi kuwa mgumu, lakini akanipa moyo, akaniambia mwanangu unaweza na nenda, go give it your all. Kwenye usiku wa shindano sasa joto lilizidi kupamba moto, lakini kutokana na vitu ambavyo tulikuwa tushajiandaa kuwaonesha audience, hiyo ndo ilinitia nguvu hasa kwenye opening dance. Nakumbuka hiyo ndio kitu ambacho nilienjoy zaidi kuliko vyote, kwa sababu nilikuwa nacheza nini, nafurahisha umati. Nilifurahi sana kwa kweli siku hiyo. Lakini baadaye tukapita kwenye session nyingine ambazo tulitakiwa kuonesha mavazi tofauti tofauti, ikiwepo vazi la ufukweni, vazi la jioni na mavazi mengine. Nakumbuka kuna wakati niliona kabisa kama naogopa zaidi na tremble, lakini niliweza kuyafanya yote. Ilifika wakati ambapo majaji walitakiwa kutaja top 10 ambayo inaendelea sasa na mchuano ule wa Miss Tanzania. Lakini kwenye Miss Tanzania kuna mashindano madogo madogo ambapo sasa ilitakiwa ambaye ameweza kufanikiwa kupita kwenye hayo mashindano anapata ticket ya kuelekea kwenye top 10. Sasa nakumbuka kutajwa kuwa kwenye list ile ya top 5, nakumbuka kutajwa wa kwanza kabisa na nilikuwa nimekaa chini. Kwa hiyo baada ya kutajwa kwamba number 14, nilikuwa number 14. Kole kutajwa number 14 nikaweza nimeshtuka, nikawa very surprised na nikaanza kuwa emotional sasa, machozi sasa hapo, na kukumbuka yale nguvu zote nilizokuwa ninazipata kutoka kwa baba yangu na familia kwa ujumla zikarudi sasa rasmi. Nikaweza kusimama na nilichukua muda sana kusimama, kwa hiyo wakawa wanatangaza sana number 14, number 14, lakini niweza kutoka kwa bashasha nikiwa nina furaha kwamba ile ndoto yangu na kumuomba Mungu kwangu kule kukaweza kutimia kunifikisha mimi kwenye top 5. Tukaweza tena kwenda pale mbele, wakaanza kutaja. Nakumbuka kimoyomoyo akiwa akitangaza mshindi wa tano ni, naanza kusema Rosamund Ferry. Mara sijatajwa, nasema okay, labda wanne. Yakapita wanne, mara watatu. Na kweli watatu sikuwepo. Sasa hapo tukawa tumebakia wawili ambapo tulitakiwa kushikana mikono na kuweza sasa kutangaza mshindi. Ile ilikuwa ni moment ambayo sitaweza kuisahau maishani mwangu, na ilikuwa ni moment nzuri sana yenye kunifanya mpaka leo nisione kama ni kila kitu kinawezekana, nione kwamba kila kitu kinawezekana tu ukitia jitihada na juhudi kwa ujumla.